Baadhi ya wanawake sasa hivi wanapitia kipindi cha manung'uniko. Pengine wewe ni mtu ambaye unapenda kufanya kazi ama biashara, lakini mwanaume wako hakupi hiyo fursa. Kila unapoomba anakwambia hapana, wewe inatakiwa ukae nyumbani. Kwani kuna kitu unachokikosa? Kwani kuna kitu unachoomba mimi nakosa kukutimizia? Huvai, huli, wewe kaa nyumbani. Wanawake wengi sana hiyo hali inawaumiza na wengi hawapendi, wanatamani kupata fursa ya kujishughulisha. Naomba nikwambie kwamba ziko sababu ambazo zinapelekea wanaume wengine kutotaka wake zao wafanye kazi. Sababu ya kwanza ni hofu ya kudharaulika. Kwa sababu kizazi cha leo hiki wanawake wengi sana wakishajipata kiuchumi ni kama huwa wanaanza kuwa kama wamepata uhuru. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wanaanza kuwa hawataki tena kuishi kwenye taasisi ya sasa hizi taasisi za ndoa, na pia wengine wanaanza kuona kama kukaa chini ya wanaume ni utumwa na wanaamua kuvunja ndoa zao. Kwa hiyo wanaume wengine huwa wanalinda hicho kitu kisitokee kwenye maisha yao, kudharaulika na umuhimu wao kutoonekana kwa wake zao baada ya kuwa wamejipata kiuchumi. Kwa hiyo yeye anaamua tu kumwambia mke wake, wewe kaa. Sababu ya pili ni hofu ya mwanaume kuona kama watoto watakosa malezi mazuri, kwa sababu yeye atakuwa bize naye mke atakuwa bize. Kwa hiyo mwingine anaona hapana, bora mke abaki nyumbani aendelee kulea watoto. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo nimekutajia, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Katika kitu ambacho wanaume huwa wanapenda sana wakipate kwenye maisha yao ni heshima, kuheshimika. Wanaume wanapenda sana kuheshimika, na pia wanaume huwa wanapenda sana mamlaka zao zionekane, hasa hasa wanapenda kuwa na mamlaka juu ya familia zao na wake zao, yani awe na mamlaka yeye kama mwanaume, anapenda sana aione hiyo picha kwenye maisha yake. Sasa baadhi ya wanawake huwa mnanyimwa hizi fursa kutokana na namna ambavyo mnawasilisha ombi hilo kwa waume zenu. Pengine mwanaume wako labda angeamua kufika mahali akajifikiria na akaamua tu kukuruhusu ufanye kazi, hata kama yeye alikuwa hapendi au alikuwa hafikirii, lakini maneno yako pengine yanamfanya yeye akifikiria aone kabisa huyu mwanamke nia yake sio nzuri, aone kabisa kwamba huyu mwanamke akishapata pesa haya maisha haya nitajuta. Unakuta kuna namna ambavyo huwa unapiga story ambazo zinamtisha mwanaume, au kuna namna ambavyo unatumia kauli fulani unapoomba hilo ombi, na wakati mwingine akikukataa, akikukataza, yani namna unavyo react mpaka mwanaume anaona kabisa kwamba huyu kwa nini anang'ang'ania sana kupata pesa, kwa nini anang'ang'ania sana kuwa na kazi? Kwa hiyo inamfanya aanze kuhofia, na mwingine anaamua kukaza kabisa kukatalia mazima. Cha kwanza, kitu ambacho wanawake wengi huwa mnakosea pale mnapowasilisha maombi yenu kwa waume zenu kwamba mume wangu naomba uniruhusu nifanye kazi ama biashara, ni wewe kumwambia mume wako kwamba mume wangu niruhusu nifanye kazi, unajua kuna leo na kesho, pengine wewe unaweza ukaumwa au ukafa, mimi nitafanyeje? Hiyo kauli haifai kabisa, na hutakiwi kumzungumzia mwanaume hiyo kauli unapomuomba ruhusa ya kufanya kazi, kwa sababu mwanaume anajihisi kama vile wewe ina maana unamtenga yeye, yani wewe ni mbinafsi, unajihesabia wewe kuishi kuliko yeye. Kwa hiyo anawaza kwamba yani mke wangu mimi anaomba kazi kwa kigezo cha kuhofia mimi kufa ama kuugua. Kwa hiyo yeye anaona hicho kipindi hawezi kuamua kitu chochote mpaka ajipange leo hii. Kwa hiyo anajipanga kwa ajili ya mabaya yangu, hawezi kujipanga kwa ajili ya mema yangu. Sijui kama unanielewa. Yaani unaonekana kama wewe unamhesabia mwenzio mabaya na wewe kujihesabia mazuri, kitu ambacho kinamfanya mwanaume asijisikie vizuri, na mwingine akakuona kama wewe tabia zako sio nzuri, ni mbinafsi. Na ndio maana anaamua kukwambia hapana, wewe kaa nyumbani. Kitu cha pili ambacho unakosea ni namna ambavyo unawasilisha. Pengine kuna maneno unayoyatumia mwanaume akifikiria anaogopa. Na wewe mwanaume naomba unisikilize hapa kwa makini. Ukiona mwanamke wako anaongea kibinafsi, unajua mtu akiwa anaongea kibinafsi hajifichi. Yaani akiwa anasema mimi nataka nifanye kazi, mimi nataka kiwe hivi, mimi nataka kiwe hivi, kwenye future yake anamaanisha wewe hautakuwepo baada ya yeye kukipata hicho atakachokipata. Sijui umenielewa. Sasa kuna baadhi ya wanaume hiyo huwa hawaishtukii mapema, kwa hiyo hawezi kujua. Lakini wale wanaojua wenye akili za mbali, haraka sana hapo hapo kishaona wewe una umimi umimi, huku ukitaka akupe fursa, anaamua kukukatalia kwa sababu anajua mwisho wa siku hii fursa ikishafunguka, mimi ataenda na mimi wake. Utabaki wewe kama wewe, hutomkubali tena mumeo kuendelea kwenye safari ya maisha pamoja. Kitu ambacho kitampa hamasa mwanaume ni namna ambavyo utakuwa unazungumza ukionyesha kwamba bado uwepo wa mumeo kwenye maisha yako utaendelea kuwepo, haijalishi kitatokea nini. Sijui kama unanielewa. Na kitu cha tatu ambacho wengi huwa mnakosea, wanaume wengine huwa wanataka kupima.
Anakupima, pengine anaweza akakukatalia kutaka kujua reaction yako, utareact vipi baada ya kuwa umekataliwa. Matokeo yake wanawake wengi mnapowasilisha hilo ombi, mwanaume akikukatalia unanuna na unazila. Yaani hata kama mlikuwa mnaongea mkiwa mmelala, hata mwanaume wako kama akiwa na mahitaji yake kama mwanaume siku hiyo hutaki, unakuwa na hasira kabisa. Una act kabisa kwamba umekasirishwa na hilo swala vibaya sana. Baada ya mumeo kukukatalia wewe kujishughulisha, imekuwa ni tatizo. Hutaki hata mumeo akusogelee wala afanye nini. Sasa wewe pengine kile kitendo unakuwa umekifanya tu, lakini mwanaume kinampa mwanga wa kufikiria kwamba yani kazi inaonekana imekuwa ndio chaguo la muhimu kwa mke kuliko maisha ya ndoa. Kwa hiyo anajaribu kuwaza kwamba kesho akija kupata pesa, je, atanichagua mimi? Jibu analopata ni kwamba wewe utachagua pesa kuliko kuchagua maisha ya ndoa. Kwa hiyo anavyokukatalia anajaribu kuangalia reaction yako. Ukireact vibaya, manake wewe ni mtu ambaye unathamini zaidi pesa kuliko ndoa. Kwa hiyo anakuwa ameshaona mapema kwamba huyu akipata fursa manake atachagua zaidi pesa kuliko kunichagua mimi. Kwa hiyo ndoa yetu inaweza ikafika mwisho. Naomba niwaambie kitu wanawake wenzangu. Unapowasilisha ombi kwa mumeo, jitahidi sana kutumia lugha rafiki ambayo mwanaume wako akifikiria hata yeye mwenyewe aone nina sababu ya kumruhusu mke wangu ajishughulishe. Kwanza unaanza kwa kumsifia mume wangu, nashukuru wewe ni baba bora, ni mume bora kwenye familia, na hakuna kitu ambacho mimi kama mkeo humu ndani ninakikosa. Lakini mimi napenda tu kuwa na mimi niwe na mahali pa kwenda kuongea, nifanye kabiashara, na mimi walau niwe nawasilisha niseme mume wangu nimepata 2000 hii hapa. Natamani siku moja na mimi tu tunapiga mahesabu kwa kitu ambacho mimi mkeo nimekiingiza. Natamani siku moja tushirikiane kuwa unaangalia na mimi mke wako nimeingiza ka 50,000 kashingapi. Mwanaume akikaa kifikiria kwa hiyo kauli uliyoongea, anaona kabisa wewe ni mwanamke fulani ambaye unatamani hayo mafanikio kwa ajili yenu wote, na sio kwamba hauoni mchango wake kwenye familia. Unathamini na unauona mchango wake, lakini hiyo wewe ni kipenda roho chako tu. Hujamaanisha kumshusha au hujamaanisha kwamba kuna kitu yeye hakifanyi kwenye familia, au hujamaanisha kwamba kwenye hicho unachotaka kukifanya ni wewe binafsi tu utabaki na vitu vyako. Unamuonyesha kabisa kwamba natamani kufanya hivi kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo mwanaume mwingine akijifikiria, anaona acha nimruhusu mke wangu afanye kazi. Kitu kingine unachotakiwa kukifanya ni kwamba badala ya wewe kumwambia mume wako kwamba ukifa itakuwaje, ukifanya nini itakuwaje, mwambie tu mimi nina mapenzi tu, natamani tu kufanya kazi na biashara, na japokuwa wewe umefiti kila sehemu, lakini mimi mwenyewe kama mke wako napenda na mimi niwe angalau niwe ninasema mume wangu nimepata kaka 50,000, mume wangu nimepata kaka laki, mume wangu nimefanya hiki. Kwa hiyo hiyo inatosha. Mwanaume akifikiria anaona huyu mke sio mbinafsi, kwa hiyo anamaanisha kwamba hata atakapopata kitu atanishirikisha vizuri na tutaendelea maisha yetu na ushirika wetu kama wanandoa. Na kingine unachopaswa kumwambia mwanaume, mwambie mwanaume kwamba najua pengine mume wangu hupendi watoto wetu wakae bila malezi ya mama, au unahofia kwamba pengine nyumba yetu itakuwa na migogoro kwa sababu mimi ya kuchelewa kurudi, lakini mume wangu mimi nilikuwa nakuachia wewe kwamba napenda kufanya kazi ama biashara, lakini wewe ndio uniplanie hiyo biashara ambayo itakuwa labda nawahi kurudi nyumbani ili nitumike kwenye majukumu yangu kama mke na mama wa familia na baadaye kazi. Kwa hiyo mimi kwangu familia yangu itakuwa kipaumbele kuliko kazi. Sijui kama unanielewa. Yaani isionekane kama wewe pesa ndio kipaumbele chako, kwamba hiyo kazi unauchunayo sana. Mwanaume atahofia kwamba huyu akishapata kazi maana yake atakuwa anajali sana biashara zake kuliko maisha ya familia na maisha ya ndoa yetu. Sijui kama unanielewa. Na kingine, mwanaume wako akikukatalia kwamba mke wangu hapana, usireact vibaya. Usianze kununa, usianze kukasirika, usianze kuvimba siku 3-4 kwa ajili ya hicho kitu. Hiyo ni picha inayomuonyesha mwanaume kwamba wewe hicho kitu una uchunacho sana kwa sababu kuna mipango ya siri unayo. Baada ya wewe kuwa umepata hiyo fursa, pengine wewe kuna vitu vyako unavyovifikiria. Ujue wanaume ni watu ambao wanaangalia sana kesho kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo kuna namna unavyoreact, mwanaume anajifikiria, anaona kabisa huyu ni mtu ambaye ana plani kufanya kazi kwa sababu ana mipango yake mingine, pengine anaweza akawaza hivyo. Na kingine ninachopenda kukuambia wewe mwanamke ni kwamba hata ikitokea fursa kwamba mwanaume wako amekufungulia biashara, kwa sababu hapa najua wako wanawake ambao waliwahi kupata hizo fursa, waume zao waliwafungulia biashara, lakini mwisho wa siku zilipofilisika au zilipokwisha, wanaume waliwaambia kaa tu nyumbani.
Hapo sasa huna cha kumshawishi, kwa sababu wengine mnapopewa hizo fursa huwa mnajifungia hiyo milango nyinyi wenyewe, kwa namna ambavyo mnaanza kuonyesha tabia zenu, kwa namna ambavyo mnaanza kubadilika, kwa namna ambavyo mnaanza kuwa bize na kazi kuliko kujali familia au ndoa yako. Yaani unakuta mke unakuwa bize bize. Kwa hiyo inafika wakati mwanaume anaona hapana, kaa tu nyumbani. Sasa wewe ambaye hujawahi kupata hii fursa, ili mumeo awe na amani kuendelea kukuruhusu wewe ufanye kazi ama biashara, kama endapo atakubali, kama ombi lako atalikubali, ni kwamba jitahidi sana kuwa mke kwenye familia yako na kuwa mama wa familia yako, kuwa mke kwa mume wako na kuwa mama bora wa familia yako. Yaani mume asilione pengo kwamba baada ya mke wangu kufanya kazi kuna vitu fulani humu ndani vimekuwa haviendi. Asilione hilo. Aone tu maisha yanaenda kawaida, unawahi kurudi nyumbani kama kawaida. Na kibaya zaidi ambacho huwa kinatokea kwa wanawake wengi ni kwamba wanawake wengi wakishapata kazi huwa wanaanza kujihesabia ile kazi ni ya kwao. Yaani ukishaweka ubinafsi, never mwanaume hata kuja kukuruhusu tena ufanye kazi, kwa sababu alishaushuhudia ubinafsi wako. Yaani unakuta mwanamke mwingine anapofanya hiyo kazi, anapopata faida, anapofanya nini, hataki kumshirikisha mwanaume. Yeye anataka kwamba kazi yake ni kazi yake, mwanaume asiingilie chochote. Hilo ni kosa kubwa sana na linamfanya mwanaume ajifunze. Kwa hiyo wewe kama unajijua kabisa mwanzoni ulishawahi kupewa hiyo fursa, lakini ulionyesha hii tabia ya kwamba ukawa hutaki mumeo ajihusishe na biashara yako, hutaki ajue maendeleo ya biashara yako. Hicho ndio kinachomfanya mwanaume wako asikubali tena uje uingie kwenye maisha ya biashara au kufanya kazi. Kwa hiyo wewe kama unajijua kabisa kwamba hii biashara au hii kazi mume wangu ndio aliyeweka mtaji hapa, mshirikishe kila hatua inayoenda kwenye biashara. Usianze kumwambia kwamba hii kazi ni ya kwangu, wewe inakuhusu nini? Usianze kumwambia mumeo kwamba kila mtu na kazi yake. Pesa mumeo azione, weka pesa pale kwamba mume wangu nimepata hizi, kwa sababu hiyo ni biashara aliyokufungulia yeye kwa pesa yake pengine. Na kama hautaki hayo yote, labda uwe na biashara yako binafsi, labda mumeo amekukuta na biashara yako, hiyo mimi ninaweza kusema ni hiari ya mtu kuamua kwamba mume wangu nimshirikishe ama nisimshirikishe. Lakini biashara ambayo mumeo ndio amekusapoti, ndio ameanzisha au amekupa mtaji, jitahidi sana umuhusishe, hata yeye akikaa aone kabisa kwamba mimi pia ninahusika, mimi pia nina mchango kwenye biashara hii. Asione kama umejitenga baada ya kuwa wewe umepata kazi au umepata hiyo biashara. Piga mahesabu, ajue kitu kinachoendelea, na kama kuna vitu vya kujumua na nini, jaribu kumshirikisha na yeye aone kabisa kwamba ni mshirika kwenye hiyo biashara. Mimi ninawaambia kabisa ukweli, wanaume huwa wanapenda sana ushirikiano. Na hata wewe mwanamke ukishaanza kuwa na pesa, ukishaanza kupata kazi, jitahidi sana kuonyesha na wewe una mchango fulani wa usaidizi. Sawa, mimi sisemi wanaume wasio wanafanya majukumu yao kama wanaume. Mwanaume anatakiwa afanye majukumu yake kama baba, hilo halipingiki. Mwanaume anatakiwa usimamie nafasi yako kama baba kufanya vitu kwenye familia yako. Lakini wewe kama mwanamke unapomsapoti mwanaume wako pale ambapo na wewe umejaliwa kitu kidogo, inamfanya yeye ajisikie kwamba kumbe mke wangu anauona mchango wangu kwenye hii familia yetu, na ndio maana na yeye anaamua kusapoti kile kinachoendelea. Vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza kuvisapoti, sapoti. Lakini matokeo yake wanawake wengi wakiwa na kazi wanakuwa wabinafsi. Yaani yeye kila kitu anataka mume aendelee kufanya, yeye anakumbatia pesa zake, ushirikiano unakuwa hamna, mume hajui nini kinaendelea kwenye biashara. Matokeo yake mwanaume anaamua kukutelekeza, moyoni anaamua tu kukuacha uendelee na mambo yako. Mwisho wa siku hata utakaporudi useme mume wangu biashara imeyumba, mtaji mwenzako nimepoteza, yeye moyoni anashangilia na anaamua kabisa kwamba huyu sasa akikaa nyumbani ni moja kwa moja, siji kumruhusu afanye kazi au biashara. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba wewe mwanamke zingatia namna ambavyo unaongea na mumeo pale ambapo unawasilisha ombi lako la kuruhusiwa kufanya kazi ama biashara. Usiongee maneno ya kumtisha mwanaume. Kuna maneno utakayoyaongea atamtisha mwanaume, atafikiria, ataona kabisa huyu akija kuwa na kazi huyu nijipange, nijiandae, pengine atafanya moja mbili tatu. Ataanza kuwaza vitu ambavyo pengine hata wewe hujavifikiria. Lakini ni uongo nikikwambia kwamba utakuwa hujafikiria, kwa sababu sisi wanawake kwenye story, kwenye maneno tunayoongea huwa hatufichi mitazamo yetu. Hasa hasa unapoanza kumwambia mumeo kwamba ukiumwa au ukifa itakuwaje. Huo ni mtazamo mbaya sana. Kwa nini umpointi mwenzako kumhofia kufa halafu wewe unajiona utaishi milele? Kwa hiyo ni hayo tu. Jitahidi kuwasilisha kwa heshima, na hata ikitokea mumeo amekataa, usilazimishe, kwa sababu sasa na yeye huo utakuwa ni msimamo wake. Ili amani ya maisha yenu iendelee, Wewe kubali kuishi kama mumeo anavyotaka, na wala usianzishe biashara za siri wala usifanyeje, lakini wewe kama mwanamke jitahidi kujiwekea bajeti ndogo ndogo, yani tunza kafedha kadogo kadogo kale unakopata kwenye matumizi, kwenye nini, tunza hiyo ndio itakayokusaidia.